Imekamilika kwa sababu story ni shazi za kutosha.
For real.
Utasikia hapa story ya Young Dee. Unajua Young Dee amekuwa ni mtu fulani ambaye ana story nyingi sana huko alipo. Sisi tunazisoma popote alipo, au sio? Tunakuwa tuna enjoy na tunajoin naye na kwa poa zaidi. Lakini moja kati ya story kubwa sana ambayo mimi binafsi kama Pure Magic nimeenjoy kinoma kuifahamu ama kuisikia, nayo pia inabidi tuenjoy kwa sababu inakuhusu, ni vile ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamzungumzia raia nambari moja
Si ndio? Amiri Jeshi Mkuu.
hapa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kuweza kuhusika na muziki wa Bongo Flava.
Ehe.
And of course hii si mara ya kwanza. Yeah, hii si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza.
Amehusika kivipi? Inabidi usikilize kwanza hiki ambacho kinahusika sasa hivi, alafu stories ziwe nyingi, si ndivyo eh?
Oh yeah.
Kama surprise hivi kwa watu wengi. Hawakuwa wanaamini, lakini hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Dr. Samia alikuwa na haya ya kuzungumza, si ndivyo eh?
Sasa kwa uzuri wa mradi leo na furaha yetu, ule wimbo wa kina Kikeke, hebu wimbeni tena, pam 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 pam. Aya, Bawe oye! Aya, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapinduzi, mapinduzi!
Januari tu hii hapa.
Si ndio sasa?
Ukisikiliza maneno kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazungumzia ile ala ambayo inachapwa pale kwenye upande wa Zali, inakuwa ni noma sana.
Ile she sound like pam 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 pam.
Yeah, tuko na Prince Brother Man Dully Sykes. Brother, inakuwaje?
Safi, nakuaje?
Hey, bara shwari, tuko live hapa Planet Bongo. Off air ndo time yake hii hapa. Sisi tumeshtushwa ama kushangazwa na kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, raia nambari moja kabisa Tanzania, kuzungumzia wimbo wako wa Zali. Sisi ambavyo tumeshangazwa, huenda tukawa tukushindi wewe brother. Umeipokea vipi?
Kwanza nimeamka asubuhi kuona tu nikawa very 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 excited. Yani I was surprised. Yani nilikuwa kiukweli ile clip imeni surprise kabisa kabisa 150%.
Yeah.
Nilikuwa surprised na nimefurahi kuiona, na pia imenipa mshangao mkubwa mtu namba moja Tanzania, Daktari Mheshimiwa Rais Malikia wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kwangu imekuwa ni kama tuzo leo, yani kama amenipatia tuzo bila mwenyewe kutambua kwamba amenipa tuzo
Yeah.
kabisa kabisa, kwa sababu itaishi kwenye miaka yangu, I mean, itaishi katika maisha yangu kila siku, kwamba siku moja niliwahi kuzungumziwa na rais, japo hii ilikuwa ni mara ya pili. Mkapa nafikiri aliwahi kuzungumzia Nyambizi, lakini hii ni mara ya pili, lakini pia ni jambo kubwa sana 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 kwangu kuona kitu kikubwa kama hichi.
Yeah. Okay, na tulikutabiria hapa kupitia Planet Bongo.
Imagine msanii wa zamani mwenye miaka 25 kwenye tasnia bado kuwa watu, yani bado kuona watu wanani recognize kiasi hichi mpaka rais wa nchi hii, kwangu ni kubwa kiukweli.
Yeah. Oh yeah. Bana, tulikutabiria hapa alivyokuja Planet Bongo kwenye Heshima Bongo Flava, tukasema kwamba huenda teuzi kadondoka. Kuna namna ambavyo kama unainusa hivi eh?
Nitafurahia ikifika huko pia nitafurahia kwa sababu nina haki yangu, yani mimi nina haki hiyo, yani ninastahili kwa sababu wazee wangu wamepita huko na mimi nikipita sishangai.
Oh yeah. Sasa Dully Sykes, wewe umehudumia muziki huu tangu tunaanza historia, kila siku tunapiga story. Kuna wapo ambao hawa recognize the way ambavyo unafanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki kuanzia style yako ile Mwanasesere mpaka sasa hivi unaitetea Bongo Flava. Kuna watu ambao wanakuja sasa hivi ndio wanaanza kuona thamani ya Prince Dully Sykes baada ya kusikia kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Una chochote cha kuzungumza nao pia?
Katika maisha usimfundishe mtu kukurecognize. Unajua niliwahi kuomba huku kwetu nilipojenga hapa Bunju, niliwahi kuomba mtaa
Yeah. Okay?
zangu hapa kwa sababu ni nyumbani ambapo naishi hapa. Kama kuoa nitaoa hapa, kama kufa nitakufa kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ninaomba nipate nani, lakini huwezi amini, sio watu kwenye mtaa wangu tu walikataa, mpaka watu wengine wapo wa mtaa wa chini huko, yani mbali huko mitaa mingine walikataa, kwa sababu tupo kwenye group.
Kwa hiyo wengi walikataa. Kwa hiyo usimlazimishe mtu atambue ukubwa wako au atambue nafasi yako. Mara nyingi ukisubiri kusubiri mtu atambue ukubwa wako, kuna vitu vikubwa unavichelewesha.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo kama leo mpaka Mama Samia ametambua ukubwa wangu, mtu mwingine mimi kwangu naona ni kawaida tu, sababu humlazimishi mtu kutambua ukubwa wako.
Bana, noma sana. Hongera sana brother man Prince Dully Sykes.
Oh yeah, mimi zaidi ya kukupongeza sina kingine, ila nilikuwa naomba umtumie salamu King Kiba, Ali Kiba, ambaye ndo mtunzi wa hii kazi ya kwako ambayo leo imekuwa recognized na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Prince Dully Sykes.
Mimi napenda kumwambia Ali au namwambia Ali kwamba kitu alichokifanya ni kitu kikubwa na cha tofauti sana, na nafikiri mpaka kuna wenzake wanaona aibu kuona kwamba niliwasaidia, lakini wamechelewa kufanya kitu kikubwa. Nafikiri wengine wana regret kwa sababu walishindwa kufanya hivi, japo walikuwa na uwezo wa kufanya, lakini wameshindwa kufanya. Kwa hiyo Ali amejitokeza na kufanya. Mimi napenda kumwombea Mwenyezi Mungu na namwambia kwamba nampenda sana mdogo wangu na sitoacha kumjali na kumwangalia kwa namna ile, kwa sababu ni tayari ameonyesha upendo mkubwa wa kunisaidia kaka yake, yani kusema kwamba kaka nakutoa kwenye nafasi hii na kupeleka kwenye nafasi hii, kitu ambacho mwingine angeumia kuona kwamba Dully Sykes yuko talented sana, kwa nini nimpeleke huko, anaweza kanishinda.
Oh yeah.
Lakini Ali hajifikiria hiyo. Ali amefikiria kuona kwamba sisi ni kitu kimoja na huyu ni kaka yangu, wacha nijitoe kwa ajili yake. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na sitoacha kumshukuru. Yes.
Asante, zali limekuangukia, tunaona mwaka mzuri sana 2025 kwako Dully Sykes.
Yeah, yani kiukweli nashukuru, japokuwa mimi kiukweli kabisa yani sichukulii kwamba eti kwamba naona ni kitu kikubwa sana, yani kwamba niseme kwamba nianze kutembea kama nabeba madumu ya maji au nianze tena kuignore simu za watu, ni muignore Mauki akitaka interview. Kiukweli mimi naona ni Mwenyezi Mungu tu aliamua kunisaidia kunipa hii nafasi. Pengine hii ni kipimo tu, sema bwana, okay sawa, tunakurudisha, unasemaje? Utakuwa namna gani? Utakuwa yule yule ama utabadilika, utakuwa mtu mwingine? Lakini naomba kuambia Watanzania wote, presenter, DJs na watu wote ambao wameshuhudia ukubwa wangu wa sasa hivi tena kurudi kwenye nafasi, mimi sijabadilika, niko vile vile Dully Sykes, na nitakuwa kaka yao, nitakuwa mdogo wao na nitakuwa mtu wa kawaida tu, na wasidhani kama nitaacha hata kwenda sehemu ambazo nilikuwa nakwenda, nitaenda kila siku na nitakuwepo na wao siku zote.
Oh yeah.
Kwa hiyo wala wasistuke.
All right, thank you for your time, brother.
Asante, shukrani.
That's Dully Sykes, brother man. Bana, shara sana kwake kwa sababu zali popote ambapo unakuwepo huwa linakudondokea, eh?
Ah, for real.
Haijalishi unafanya kitu gani. So tunapata somo ya kwamba endelea kufanya kitu kizuri kwenye kile ambacho unakifanya na kukiamini, one day utakuwa recognized.
Yes, keep doing good.
Yeah.
Mazuri atakufuata tu mshikaji wangu. Umeona vile ambavyo Alikiba anapongezwa leo na kusema kuna watu watakuwa wanaumia like, da, ningefanya mimi hiki kitu.
Noma.
Sema ndo hivyo.
Sema Dully Sykes ni kama piwa tu. Waga akibadiliki chochote pale ambapo unakuwa recognized. Club kama kaa tunatokea, au sio? Maisha yanaendelea.
Red cup unashika kama kawa na professional DJ Dea.
Kama kawaida.
Sio kwamba sizioni.
Mitoko na professional DJ Dea kama kawa inatoka. Sasa speaking of
Sawa.